Niambia tena kuchukulia maji.
Na umbea kukupa.
Umbea. Haya, wewe niambie, fanya tu hivi hapo umbea.
Sikuwa namzungumzia Nandy kuhusiana na saluni.
Ehe. Ndio.
Nikasikia kuna Mnigeria imetumia kama milioni 500.
Ukaniambia amekuwa ime nani kama imetumia milioni 500. Yes.
Yeah, so rumor has it kwamba nyuma yake kuna Mnigeria ambaye ndo alimwezesha.
Okay, amemwezesha ile ni ya kwake au kuna ile ambayo mimi
Feti, jiongeze. Kweli kabisa Feti, kweli, are you serious?
naanzaje sasa kujiongeza?
Ina
Subiri kwanza. Mimi nimewezeshwa. Nimewezeshwa nikafungua saloni yangu.
Saluni Nandy Bridal, yeah?
Yangu? Hiyo ni swali la kwanza. La pili ni kwamba subiri, au ni ya Mnigeria lakini anatumia jina lake. Ndio maana nataka kujua hapo.
Yake kawezeshwa na ndio maana wanasema kwamba mama yake siku ile alivyokuwa anaulizwa kuhusiana na ndoa ya Nandy na BILLNASS, kama the family is against it.
Kweli?
Yeah, kama the family is against it. Na kuna this Tira, njoo bana, hii sehemu mbona unaipita? Tira, acha kujifanya unalala, njoo serious, come here. Eh? Huyu Tira na kipindi chake cha The XO, the mom aliongea kabisa akasema kama haridhii hivi na hiyo ndoa na the sister
Hey. Sasa kwani wakiendaga siku zote wanaendaga wapi? Mbona kwenye picha picha zao wako Moshi au sawa wanaenda?
wao wenyewe they love each other and they've been together, mi najua for a while.
Eh, ndio.
Mimi kuna siku BILLNASS alikuja amegombana na Nandy, he was crying kwangu pale, alikuwa anashindwa kula, ajifanya hardcore.
Acha. Kumbe hadi kwa mapenzi hamna ise.
Hamna kabisa.
Hebu tuambie mamake alisema nini kwani?
Mimi niliona tu kwenye social media na nilishapanga tayari kushoot na Nandy kwenye The Social. Kwa hiyo iko kwenye program ya kuzungumza naye mengi zaidi ili aweze kufunguka yeye mwenyewe, mahusiano yake, familia yake pamoja na mpenzi wake, fiance wake. Kwa hiyo iko kwenye program na tutafanya naye na hayo majibu tutayapata kwenye The XO. Lakini mimi nimeiona,
Hapo hapo unajipigia promo, lakini mama mtu ulivyomuona pale siku ile, Tira, hujaona pale.
nimeiona hiyo mimi hiyo clip kwenye social media, nimeiona tu.
Ulimuona alikuwa anamsupport kweli BILLNASS kama mkwe?
No.
No. Even the sister, oh, mimi nishaolewa, so I know ndoa ngumu, simshauri mdogo wangu kuingia. Hey, kweli anasema bado they need time nini, lakini wenyewe wale they really love each other. Wameanza kuishi wale.
Ayo, lakini ngoja mimi siwezi kunani sana kuilalamikia sana. Naweza nikasema kwa sababu unajua wakubwa kuna vitu wanavishuhudia mapema.
Kweli.
So huenda kuna vitu wao wanaviona kabisa hizi ni alama, yani alama za nyakati unaziona mapema mapema kwamba sio. So labda ndo kinachofanya pia wanakuwa na hizo fikra kwamba it's not the right time ama he's not the right person.
It's not the right person.
Lakini tutajua zaidi yeye mwenyewe atazungumza.
Kwenye The XO.
Lakini nani anatakiwa kujua if sawa wazazi tunawaheshimu na wanaona mbali, lakini nani anatakiwa kujua this is the right person or not?
Mi nafikiri wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Lakini au kwa sababu love is
Because this is your life.
Kuna alama za no,
blind, unaweza usione haya mambo kajua tu huyu ni perfect, kumbe sio perfect wala nini, labda
lakini kuna alama ambazo
No
ni moja.
huwa unaziona kabisa kwenye mahusiano.
one is perfect.
Kuna alama ambazo unakuwa unaziona kabisa huyu kuna kauli kama ni mwanamume au mwanamke atakuwa
Au
Jamani, let's be real. No one is perfect.
anaziongea ambazo utajua kabisa hapa hamna ndoa au hapa hakuna future.
Kwenye maisha Tira,
Yani kuna vitu utaanza tu kuviona katika mazungumzo na vitendo.
kwenye maisha no one is perfect, but as long as mnakaa pamoja as a team, mnatengeneza foundation yenu ya mahusiano yenu ambayo mnataka yawe hivyo.
Mnaeleweshana
So to me, I support the couple. I'm sorry about the parents, but I support the couple. It is what it is. Wewe?
na mimi kiukweli I'll go with the couple kwa sababu at the end of the day wao ndio wanaenda kuishi maisha yao. Yaani sisi kama mama na baba sawa, kuna maadili na nini, you have to listen, lakini unamsikiliza, lakini labda na wewe umueleweshe kama hivi na hivi.
kabisa.
At the end of the day wao ndio wanaenda kuishi maisha.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu si wazazi tayari tushaishi ya kwetu.
Kwa sababu pia tuna celebrate maisha ya Nandy na Ruby.
Au
Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Ukitaja list ya wanawake, she's on top, she's number one.
Kabisa.